Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ufaransa, tunafahamishwa kwamba watu 8 wamefikishwa mahakamani mjini Paris wakituhumiwa kuchochea mauaji ya Samuel Paty, mwalimu aliyekatwa kichwa barabarani nje ya shule yake miaka 4 iliyopita kwa madai kwamba alionyesha katuni ya Mtume Muhammad. Abdoullakh Anzorov, kijana mwenye asili ya Chechnya ambaye alikuwa amebeba kisu, alifariki dunia. Alipigwa risasi na polisi dakika chache baada ya kufanya shambulizi. Kwa hivyo kesi hiyo itaangazia zaidi hali ambayo ilisababisha mauaji badala ya mauaji yenyewe. Kwa zaidi ya wiki 7, mahakama itasikiliza jinsi uongo wa msichana wa shule mwenye umri wa miaka 13 alivyosababisha kampeni ya kimataifa ya chuki kwenye mitandao ya kijamii na kuhamasisha dhamira ya kulipiza kisasi kutoka kwa anayejiita mtetezi wa Uislamu. Katika kesi hiyo ni wanaume wawili wanaoshtakiwa kwa kumtambua Bwana Paty kama kafiri kwenye mtandao, marafiki wawili wa Anzorov ambaye inadaiwa walimpa usaidizi wa usafiri na wengine wanne ambao walitoa usaidizi kwenye mitandao ya mawasiliano. Mauaji ya Bwana Paty yalikuwa ya kutisha nchini Ufaransa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.